Ilikuwa iko mbaya, tulikuwa tunaelewana na mama. Tulikuwa elewana na yeye kabisa. Tulikuwa elewana. So alikuwa ananiambia kuna maneno alikuwa anatamka nikisikia. Kuna maneno alikuwa anatamka nikisikia. So kupitia maneno alifanya najua ni yeye.
Ni
Yeah. Hapana.
ukanyamazia tu hiyo story ikaisha hivyo.
Nilinyamaza, yeah.
Okay.
Wow.
Nilifanya sijui.
Sasa ndio umechukuliwa.
Ndio nimechukuliwa.
Umeletwa huku sehemu za huku ukakutana na kikundi ambacho sasa kilikuwa kinafanya nini hasa?
Yeah.
Au sasa walikuwa wamejiingiza
Kwa banki.
Kwa
Sasa group kwa vijana 5.
Ndio.
Mimi nikiwa sita. So wakaniambia, Mori umefanya vizuri ukakuja. Na hapa sisi sasa tunatumia hii. Na kutumia hii utakuwa mtu ambaye utakuwa na wasichana kabisa, maana bangi itawachilia mistari kuachilia. So mimi bangi sijaitumia. Wakaniambia nitakufundisha. Akaniambia hii kitu unavuta hivi, hiyo hewa ya kwanza unaingiza ndani, unameza kwa mapua. Akafanya hiyo ya kwanza, akajaribu.
Ndio.
So mimi nikajaribu. Nilipojaribu sasa nikazoea kama kichwa haiko sawa, imeanza kuenda mbio.
Ndio.
Na nikakuwa mtu ambaye nimependa hizo vitu sana. Na akawa wananiambia kwamba sasa kesho wanakuja mchana, wananiambia sasa Mori kesho kwenda mahali fulani. Tukaenda kule ungepata wametoa hizo kifagio mzima ya sita. Sita. At the time nikiingiza kwa jipata mimi natumia haya.
Empire ndio nini?
Empire, kuna kinywaji fulani unapiga hivi.
Ule tupombe fulani hivi twa karatasi.
Ngoja.
Mtu
Yeah.
Empire nini?
tupombe fulani hivi twa karatasi.
Hiyo ulijulia wapi?
Nilikutana hizo karatasi kwa barabara nyingi.
Zimeandikwa.
So naambiwa, hii mpa hujui, hii ni pombe hii. Ni pombe.
Kwa hivyo hapo tayari ushaanza kutumia ma empire hizo.
Maembe, sigara, bangi zote.
Ehe.
Sasa
Tabia ambayo ulikuwa nayo kule ulikuwa nani kuiba?
ilikuwa kuiba ya.
Lakini huku bado wizi uko ndani plus ma empire.
Iko plus empire iko ndani, bangi, sigara zote natumia. Najificha nikitumia. So wakati kuna kwenda Bisakami huko kwa shule, kuna mahali tunakaa. Sasa tunakuta hizo vitu nakuja huko ndakuja jioni.
Yes.
Yeah.
Hivyo sasa hata nyumbani haukai.
Nyumbani siku nakaa, naonekana jioni.
Unaonekana jioni.
Nakuja jioni.
Utafanya maempire zako ziko kichwa.
Kwa kitu.
Kwa hivyo hapo kwa umri wa miaka mingapi
Hapo nilikuwa niko na 14 na
unaingia 15 years?
15 years.
Mtoto mdogo.
Unasoma shule unaenda
Nilikuwa niko shule ya msingi sana.
primary. Okay.
Yeah.
Lakini sasa umeshajua mambo ya empire na kadhalika na kadhalika.
Yeah. Nimejua zote. Hata
Na ulikuwa unaishi naye sasa?
naishi na uncle yangu, kwa sababu ya tabia akasema hapana. Hata nilikuwa namuibia. Angefunga mlango na naingia, nachukua vitu, nauza, zingine nifungue TV nijue nini nakuanga ndani. Nakuanga hapo.
Ufunge. Ama unaiacha hivyo?
Nitang'oa vitu fulani hapo, alafu nitairudisha vile ilikuwa.
Anakiuliza.
Sasa najua nimekosa natoroka. So ilifika wakati ambapo nilikosa nyumbani. Kwa niliiba kuku, makuku. Kuna jirani.
Kwa mbaya. Jana miaka 15
Sumbua dunia bwana.
hivi sasa hapo ukaona sasa nyumbani, wacha sasa nijaribu kwa jirani.
Yeah.
Ukaibia jirani kuku.
Ni mwalimu.
Aha.
So alikuwa kuna kuku mingi sana. So hizo kuku nilikuwa nazitia, natupa mahindi nje, zinakuja. Ingia kwa nyumba nimezishika, naenda kwa room yangu. Naweka sanduku, natoa manguo naweka kando, naziingiza kwa sanduku, nasafirisha usiku. Ili nipate pesa ya bangi na hizo vinywaji vyote.
Ndio.
Yeah.
Sasa hivi umekuja unakaa na anko. Anko ndio amekunusuru kutoka kwa maisha yale ambayo ulikuwa unasikia mama akisema huyu mtoto anaweza mfanyia kitu fulani.
Yeah. Yeah.
Lakini badala ya wewe kuwa grateful, bado unamfanyia anko madhambi.
Bado nafanya dhambi.
Kwa alikuwa anakuambiaje?
Sasa kuna wakati aliniita akaniambia, bwana unastahili ubadilike. Nyorosha sana na siku, lakini si ile mbaya ile nasema kama akaninyorosha ikawa sasa tabia imezidi sana. Akaniambia sasa wewe utaenda kukaa na mama, hasa mama yake ambaye ni shosho yangu sasa. So nikaenda kwa shosho yangu nikaanza kukaa na yeye, na alikuwa na mahindi kwa nyumba. So ikawa wakati sina pesa nachota mahindi naenda kukusanya na vibanda.
Hey. Hey, just think that.
Eh?
Yani kama hana option ipo kwa nyumba. Na ni kuiba.
Na ni mahindi ya madhe.
Sasa.
Na kama si kuiba ni kuiba.
Yeah.
Like ni kuiba bangi na mambo mengine.
Wako wakati unaona unafanya vibaya. Like hakukuwa na kale kasauti kanakwambia usifanye vibaya.
Kale kasauti sikukuwa nako.
Ka guilty.
Lakini ifika wakati kalikuja. Ifika wakati kalikuja.
Ndio. Ndio.
So hako kwenye unasema hako mahali mimi mwenyewe nikakaa chini nikaona hii mambo nafanya si mzuri. Na nikajaribu sana kuwacha, naweza acha wizi siku moja. Bangi zawacha sekunde karibu 1 hour 2 hours. Lakini zikipita najipata tu bado niko pale pale. Rafiki tumejumikia pamoja, nimerudi kuvuta, nimerudi kwa wizi. Manake sina pesa na sasa kupata ile pesa sina kazi.
Ndio.
Huku ziko ndi hiki ni kupita.
Na kwa hivyo wale marafiki wao walikufunza story ya bangi. Na wewe uliwafunza nini? Because najua kwa mwizi. Na marafiki kama hao mkipatana wale ambao ni birds of the feather, of the same feather, huwa mnaenda pamoja vile.
Yeah.
So, kuna tabia ambayo pia uliwa influence nazo
Group mimi nilikuwa ex mwizi mkubwa.
ule senior.
Sasa mimi ndo ile choo plana sasa mimi nakwambia form iko mahali fulani. Sasa huku ma time fulani.
Na fomu ni kuiba.
Kuiba.
Aje kwamba Mungu nani?
Sasa si mchana hivi utanipata natembea. Kumbe kuna survey.
Survey. Unapiga survey mchana.
Nafanya survey mchana.
Unakuja kwangu na ni uko survey.
Angalia mlango uko aje. Hapa kuna aje aje.
Unafuaje hivi?
Kama kuna mtoto urafiki.
Ndio. Alafu
Sasa tukisha urafiki na mtoto sasa, nataka nijue vitu kama nabeba, naweza chukua. So harakati ya story hata jua namuendea kwa story in parables.
Ndio.
So wakati anakubali tutakuja wakati mimi napanga timu. Timu inakuja.
Ndio.
Tufanye maneno.
Mambo yenu. Haukuwahi kushikwa?
Mimi nilikuwa mjanja sana. Wakati nilikuwa nakosa, kuna wakati nilikuwa kuku ya nyumba yetu.
Ndio.
So ikawa mwenye kuku ame notice nasumbua. Akaenda akaita nyumba kumi. Na mimi nilikuwa na kazi fulani.
Ndio.
Alienda kwa nyumba kumi, nyumba kumi na yeye.
Yes.
Mimi nilikuwa na mavi fulani hivi. Mavi nimekata macho na mapua. Hasa ni usiku au kujua kama ni wakati alikuwa ameitwa, nilijua.
Au siwezi kujua.
Wakati nimejua hivyo nikatoka. Kutoroka nikaenda. Kwenda sasa ikawa sasa ni na hao majamaa, hao street sasa. So wakaniambia, jamaa, kwa mattress gani sasa? Kwani mnakuanga na mattress? Naambia hapana, nafaa kuwe na kagunia hivi. Naambia kagunia kani? Hiyo gunia ndo unalala na hiyo ndo blanketi, hiyo ndo neti, hiyo ndo mattress.
Ndio mattress. Kila kitu.
Kaambia sina. Kaambia. So nikapiga. Na hiyo wakati nilikuwa niko class kitu class 5 naenda 6.
Ndio.
So ikabidi niwache shule mwaka moja. Niingie street. So nimekaa pale, nimekuwa chokora pale, naokota vitu za chini nikikula. Na ikafika wakati tena uncle wangu ni mtu ambaye akasema tafuteni huyo mtoto, nikatafutwa, nikakuja. Wakati nilikuja nikaongeleshwa, tabia sikuacha. Tabia ikaenda hivyo. So hata ungekuja kuuliza kwa kina Morris ni wapi, ungeuliza yule jamaa hivi ule mwizi ule.
Busy, busy.
Sasa yani hiyo jina pia. Na kuna msichana hapo kwetu anaitwa Granti hapo kwetu hapo. So huyo msichana alikuwa anakuja, kuna mtoni kwa saidia kwao. Bali ona sasa hivi jina Morris, sasa hiyo unaitwa mwizi ama yule jamaa wa mabangi.
Morris.
Na at that time area mzima ilikuwa inajua mimi ni mwizi. Na sikuwa maisha yangu yote sijaikaa na mtu na mimi hata hiyo group nilikuwa nayo hivyo, sikuwa na marafiki. Ilikuwa tu group ya mission ya pesa, kutafuta pesa.
Na wewe ndio plana.
Na mimi ndo plana sasa. So ikafika mahali hiyo area yetu yote ya Blanda hapo Itumbu, kama wamekataza watu wasitembee na mimi. Vijana wasitembee na mimi. Wakipatikana mimi utashikwa.
Wewe.
So ikafika mahali sasa mimi nakaa tu peke yangu, nakaa lonely tu sasa. So msichana akakuja akaniongelesha akaniambia hapana, ni kazi yangu, akaniambia Morris, hii majina si mzuri.
Kindly amua ufanye uamuzi wa kwenda kanisani. Nikamwambia mimi sasa mambo ya kanisa sitaki. Na hiyo wakati ananiongelesha mimi nimeshapiga bangi, yani iko kwa kichwa bado. Sasa hata vitu naongea hiyo hata haziniingii.
Azikuingia.
Namwambia mimi kanisa naenda fani. Watu wewe unataka kwenda kanisa, enda kanisa utakuja tuonana baadaye. Kaniambia hapana. Kaniambia akasoma in Matthew akasema kwamba whoever humble before the Lord is the greatest. Nikamwambia wewe unasema nini? Nikamwambia hivi siwezi kufanya. Akaniambia kesho, na ni Saturday, akaniambia kesho ndakupita uende kanisani. Kanisa yangu ya kwanza ilikuwa Church of God kwa hapo Inaya hapo Mlolongo hapo. Nikaenda hiyo kanisa siku ya kwanza, mhubiri alikuwa anaitwa Pastor Ezekiel. Na hiyo Pastor Ezekiel sasa yuko Nairobi. Akani hapo kwa mlango, kijana.
Wakaribisha sana.
Kanikaribisha vizuri hadi nikafurahia. Kaniambia ndio ni mtu. Kwa sababu mimi je nayo upendo. Juu kila mtu ni mwizi. Yaani hata tu mahali.
Ni we hata kama si
Ukija yani atakuja chini ya kitanda penye nalala.
wanaanzia kwenu kwa sababu ya jina ambalo umetengeza.
Kwetu. Yeah. Ndani sikuuliza tu, kuingia kuhakikisha iko ama haiko.
Ndio.
So ikawa iko hivi, ikaingia kanisani, ikaonyesha upendo fulani. Nikajiambia kimoyomoyo, hii mambo mtu anasema kijua ni nani niambie maneno. So wakati ilifika sikuwa na sadaka, lakini nilikuwa na pesa. Hiyo pesa ni bangi. Lakini siwezi kutoa.
Hautaki kulipa.
Lakini siwezi, hiyo nayo singetoa.
Hii sitoi.
Hiyo nayo singetoa.
Hii ni akafagire.
Nimepiga hesabu nimejua na nilikuwa na hii sadaka hii pesa itarudi.
Ndio. Haitarudi.
Na hata natamani kuiba hiyo sadaka na unaniambia nirudie.
Morris. Kwani ilikuwa nini? Yaani umefika church hivi, lakini unasema hii ametoa, si nichukue tu.
Hey.
Na nini ali huyo jamaa ambao unasema ulikutana naye akakuambia kitabu katika Matthew pale.
Yeah.
Alikukuonyesha gari ikafamba ukakuja church na wewe hata mambo na church huko unasikia na unasema pia rafiki au kuna unaona umuhimu wa rafiki katika maisha yako. Ilikuwaje tu ndio ukakuja church usiku?
So wakati alikuja akaniongelesha, nikamwambia mimi sasa siwezi na kanisani na kitu ya kwanza sina sadaka. Akaniambia mambo ya sadaka usiongelee. Sadaka mimi mwenyewe nda provide. Nikamwambia ni sawa. So akani nikaepa. Nikaroka. Nikakaa mtoni, ikawa naongelesha mwenyewe tu sasa. Niliamua maisha. Na ikawa niko na karedio, niko na redio tumeenda nayo kwa mtoni. Ilikuwa ni Sunday. Na ikawa kwa Rwanda ni mganga fulani hivi. Ikawa anaongea hapa akisema maybe shida imekulemea, wewe ni mwizi, umejaribu kuacha imelemewa. So nikaona vitu anaongelea ni yangu yote. Na akasema ukiwa na 700, aliongelea kwa station ambayo tuko nayo hapa chini. Akasema kama kuna 700 ukuje. So nikatafuta 700 hapo kwa mtandao. Alikuwa hapo mtandao hapo. Nikatafuta 700 hiyo Sunday, mimi badala ya kwenda kanisani nikaenda kwa mganga anisaidie.
Unaenda kwa mganga.
Hey.
So wakati nilifika huko wakaniambia kuna mahali pa kuregister.
Ndio.
Nikapeana pesa hapo, nikaulizwa ulisikiza kwa redio gani, nikasema. Akaniambia sasa tayari kuja. Wakati tuliingia kwa hiyo room, mimi ndio kitu sijawahi kuona kwa maisha yangu. Wakati niliingia pale nikapata hiyo room iko very dark, iko giza kabisa. Na nimeingia hapo ndani, nikaambiwa nikae hapo ndani. Na dakika kidogo nimesoma na hiyo mama akatingisha hapo, na nikawa nasikia vitu masauti zinatoka.
Masauti.
Hizo masauti zikanistua kabisa.
Hey, hapa ni wapi?
Nikashangaa, leo nani nimefika? Leo hapa ni wapi? Sasa huyo mganga akaniambia usiogope. Usiogope, umefika. Na mimi nikasema jamani, sasa nataka nikienda nyumbani kwa jina lingine, wabadilishe jina.
Unaona sasa hapo ndio suluhu ipo.
Suluhu iko hapo. So mambo ambayo yule mganga aliniambia na vile mimi najijua sikukubaliana nayo.
Alikuwa na kuenjoy.
Nikaona ni kama kuna vile ananidanganya. Yule kazichupa. Nikashangaa damu ilichukuliwa, maana nasumbua sana.
Hey.
Nikamsikiliza, sasa hapo nikaanza kubadilisha akili yangu sasa. Nikaanza kuchange akili yangu sasa. Nikasema Mungu kusaidia nikitoka tu hapa. Sitawahi rudi.
Sasa umeanza kusema stori za Mungu sasa.
Umekaa. Sasa ni my first time kusema kuita hiyo jina.
Ati Mungu sasa mimi akiwa live.
Mungu kinitoa tu hapa mimi nidika. Sasa akaongea akaniambia sasa fanya mkono hivi, nikafanya mkono hivi.
Naam.
Kachukua dawa fulani akanipatia, akaniambia hii dawa enda uoge na utafanya hivi na hivi.
Ndio.
Na mimi ndani moyo wangu umebadilika, nasema tu huyu mtu si afanya haraka, niende.
Mimi niende.
Sasa akanipatia hiyo, sasa mimi siongei. Sasa yeye anaongea, mimi siongei kitu. Mimi nimenyamaza.
Au mjibu.
Simjibu, juu sitaki maneno ikuwe mingi.
Yes.
So wakati alifanya hivyo na nikamwambia sasa mimi nashukuru umenisaidia sana. Akanipatia hizo dawa hivi nikaenda nazo. Hata nilifika hapo kwa stage hiyo ya mtandao, kuna kuanga na hapo pale pa kutupa takataka. Niliziwacha hapo. Na sasa kutoka hiyo wiki ndo nilivuta bangi vizuri.
Haukusikia vibaya 700 yako imeenda.
Sasa hiyo niliumia ndani ya moyo. Hii pesa nilifanya maneno tena. Si ati
Jamani.
Hivi umepeana 700 lakini dawa ambayo umepewa ukaitupa.
Akatupa katika tena.
Nikaitupa.
Na alafu ndio bangi umevuta sana sasa.
Bangi ndio hiyo siku nilivuta vizuri.
Wewe.
Juu nilienda kwa nisaidie niwache. Juu mimi mwenyewe nitamani kuacha kitu lakini sikuwa iwacha. Mimi mwenyewe natamani sasa ilifika mahali pa kutamani kuacha wizi na kuacha kuvuta bangi.
Ndio.
So ikafika hata even nyumbani wakaona huyu kijana sasa mahali amefika hapa siku nzuri. Wakanipeleka tena mahali kwingine ambapo ni huko inaitwa Lela.
Lela.
Nikaenda huko. Tena huyu jamaa pia akaanza kuongea tu mambo yake hapo, wakanichanja tu, ukiniangalia hapo utapata kuna tualama hapa. Nilikuwa nakatwa tu alama hapa, akaweka vitu.
Ndio.
Akachukua hiyo pipe hiyo nini pembe ya ng'ombe hiyo, akapuliza, akanifanya, akanizunguka, akanizunguka matambiko yote yote.
Kufanyia matambiko. Wa.
Na hata hakuna kitu ilifanyika wakati nirudi nyumbani.
Bado situation unakuwa wasi.
Bado mimi ni ule sasa ndio sasa ni kama nimeenda sasa kufundishwa training.
Kufua sasa
Nimeenda
Hey.
vizuri.
training.
Sasa ndio upandishwe cheo.
Nipandishwe cheo. So wakati narudi sasa ndio nakuwa kuku imepotea. Hapa ni pesa imepotea.
Ai.
Wamevunja nyumba, TV yangu imebomolewa.
Woi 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 woi.
Mimi nishaenda mahali hata wakati wa shule tumeenda tu kutembea na mzazi ameweka simu kwa dirisha. Hiyo simu nilienda nayo.
Ai.
Vijana wakanifuata mpaka nyumbani. Walinifuata wengi wakajaa. Nilificha.
Ulimwibia ama? Inaweza kuwa alikuficha alafu tena ukaamua okay, wewe unanificha acha nipite na yako.
Na tena kaiba. Eh.
Sasa ule anaitwa kuibiwa.
Lakini angekuwa nayo angeiba.
Oh, lakini angekuwa nayo.
Angekuwa nayo pia ningetoka nayo.
Kwa hivyo Morris, najaribu kuelewa na nakufuatilia vizuri sana because unasema kwamba hapa sasa hivi maisha yako tu wewe ni maisha ya wizi.
Yeah. Ya wizi.
Na ukasikia mahali oh, mganga anasema kama uko na shida ya bangi nini kuja kwangu na 700.
Yeah.
Umeenda kwake na hiyo 700 yako hata haijasaidia.
Haijasaidia.
Wamejaribu kufanyia matambiko sehemu za Lela, bado situation imekuwa worse.
Bado. Yeah.
Kwa hivyo after hapo ndio ukaingia kanisani, ama ulikuwa umeenda kanisani ndio ukarudi tena kwa hayo mambo?
Bado hapo nilikuwa bado nashiriki ni kwa Church of God. Si nilikuwa nimepelekwa, bado sijaokoka.
Lakini bado unaenda bado.
Nikuenda juu nimeambiwa uendeko kanisa utabadilika. Sasa mimi nimeenda nibadilike, si kuokoka. Sijaenda kuokoka.
Oh, very good. Sasa safari yako ya wokovu ilianzaje?
Sasa safari yangu ya wokovu pia huyu msichana akakuja, akaniongelesha, akanionyesha, akamwambia Sunday ndakuja.
Huyo kazini yako.
So hiyo Sunday mimi mwenyewe nilijipeleka kanisani. Kati nenda kanisani nikapata kitabu cha kufundisha watu wa Sunday school. Na mimi si mama akaniambia kuna enda ufundishe. Nilifundisha vizuri hadi nikapigwa. Kumbe hivi hapa kuna kumbe hapa.
Kumbe huku wanalipa.
Sasa ya Sunday nikakuja ndio ile ile. Kisha nikangoja nipewe kitu lakini sikupewa. Nikapotea. Nikagonga mwaka moja.
Waka out.
Nisiingie kanisani sana. Akaniambia kijana aka introduce mambo ya chakula. So ikawa naenda tena.
Oh.
Nivutia. Nikaenda hapo nikashiriki, nikaambiwa mwalimu wa Sunday school anza kuongoza, nikaanza kuongoza vijana. So ikafika mahali pastor alikuwa anahubiri na kwamba kama ungependa kuokoka kwa 2019. So 31st akaniambia, akasema kwamba maybe kuna changamoto, kuna mambo alikuwa anapitia mwaka ambao nataka kuacha sasa kama uko na pesa yoyote, mimi pesa ambayo nilikuwa nayo nimepiga hesabu ya bank. Akasema pesa unayo yoyote, hiyo pesa iongelee. At time mimi sikuwa najua kuomba.
Hata hiyo mambo ya kuongelesha unashangaa nitaongeleshaje pesa.
Ya maneno alisema pale. So mimi nikasema kwa hii pesa Mungu unisaidie, jina langu libadilike, uniondoe kwa bangi.
Ndio.
Na nikamaliza mimi nikaanza kuangalia na watu wako watu wanaomba, nikashangaa vitu mbili, mambo imeisha.
Na wewe umesema tu vitu mbili.
Na sijui kitu ya kusema ingine.
Next hata hujui.
Sijui, nimemaliza kila kitu changu.
Wow.
Wakamaliza. Akasema sasa leteni pesa zenu. Nikachukua pesa nikapeleka madhabahuni pale. Wakati nilipeleka pale nyumbani, naanza kujitenga na marafiki, nakaa peke yangu. Sitaki watu. Sitaki kukaa na watu.
Labda naona hiyo ndio at least inaweza kunisaidia.
Inaweza kunisaidia. Nikaombea wokovu, nikaambiwa sasa leo wewe ni kiumbe kipya. Sasa hii umeokoka, ya kale yamepita. Na nilikuwa nilitamani hiyo sana. So that time wakati nirudi nyumbani mambo yangu yalibadilika sana. Ilibadilika, kuona kuna tofauti sana. Au marafiki kama walikuwa wanatembea nao, ni mtihani. Wewe si mtu mbaya.
Umetuasi.
Umesiwe. Nikamwambia hapana, mimi nimeamua kutafuta njia ambayo itanisaidia.
Ndio.
Kaniambia hiyo njia sisi njia ndio inatusaidia. Sasa uko na pesa, sasa uko na pesa. Nikamwambia sasa sisi mwingine akakuja ananigongea mpaka hivi. Akagonga. Kaniambia tebu rarua.
Jamani.
Sasa ilikuwa tunagonga hivi, napiga mara nararua mara moja umemwaga. Nikatoa kifua. Hiyo kitu tena moto inawaka.
Ah. Lakini ndio mna
Imbo ipite kwa shingo, umeona maneno. Sio ndio utamu wake.
uwe viwango vingine lakini si viwango vizuri.
Wewe wengine. Ya. Sasa ile wokovu ikakia hapo kwa basi na nikaokoka.
Naam. Naam.
Kati niliokoka the same hiyo tu mwaka hiyo pia nikabackslide, nikarudi nyuma, nikaacha hiyo kanisa. Nikapotea. So maombi tu tunaomba kidogo, nikakuja kanisani. Na mimi nimenyamaza tu sasa. Sasa siku hizi
Watu wa nyumbani ndio wanasema sasa.
hata waamini nimeokoka, hawaamini. Watu bado wanafunga milango na tu jamani, bado ni ule ule tu bado.
Ni ule ule tu.
Sasa ikafika wakati ambapo Nikaamua, nikaomba Mungu, nikamwambia Mungu, saa hii wewe ndio umenibadilisha, umenitoa kwa kiwa hii ya bangi na impa vitu hizi takataka yote, hii vitu ya kusumbua majina mbaya. Naomba Mungu kuanzia leo unionyeshe kanisa ambalo naweza kushiriki. Na ikawa kuna kanisa pale kwetu ambalo linaitwa Good News Evangelistic Center ya Pastor Samuel Odinga.
Ndio.
Na roho ikanielekeza nenda pale siku ya Jumamosi. Nikapata mafundisho yako pale, na hayo mafundisho yakanifurahisha, yakanijenga sana.
Ndio.
Aliponijenga nikasema Sunday nitakuja kanisani.
Wakasema sasa hapa ndio nitakuwa nakuja.
Hapo nitakuwa nakuja. Wakati nilienda nikakutana na pastor hapo Sunday, pia alinihagi hapo kwa mlango. Alinihagi.
Yaani na wewe ulikuwa unapigwa pambaja sana yani. Ile ya kwanza ukaambiwa huyu mama anakuambia wewe ni mwalimu wa Sunday school mzuri.
Alinihagi hapo kanisani.
Unakwambiaje sasa after amekuhagi?
Huyo alinihagi tu salamu tu, akanihagi tu, akatoa ushuhuda. Hiyo wakati singeweza kutoa ushuhuda.
Unajihukumu.
Yeah. So akaendelea kunipa mafundisho, na wakati niliingia kanisani nikakuwa kijana mwenye bidii.
Okay.
Nikaanza kupanga mitambo, nilianza kupanga hizi instruments. Nikaanza na hapo hapo seriousness.
Kanisani. Yeah.
Akitangaza kuna ibada na alikuwa kuna pikipiki. So hiyo pikipiki sasa ikawa sasa mimi namuendesha, naendesha pikipiki, naendea viti mahali tulikuwa tuna haya viti na beba naleta kanisani. Yaani ikawa sasa mimi ni mtu like transport, nafanya kila kitu kanisani na wakavutiwa na mimi sana.
Ndio.
Na kuna majira ilifika sasa, kulikuwa na mama hapo. Na hiyo mama kaniambia, wewe ukisimama vizuri utatumikia Mungu sana. Mimi sijatumikia Mungu.
Bado hujajifahamu.
Naweza sijajifahamu. So nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo. Ikafika wakati tukokesha, wakasema wakaanza kuongoza maombi. So hiyo maombi nikajikuta sasa naweza kuomba hata wana hawa.
Sasa
Naweza omba nimekuja. So ikafika mahali sasa pata ya watu wakianguka, naambia sasa Morris, deal with that. Deal with that.
Sasa hiyo
Deal with that. Sasa to prove